Haleluya. Soma Yohana wa kwanza 2:18. Au utatoka ndani ya Yohana, maana utakuwa tu pale ndani ya Yohana. Wa Kifaransa asome na wa Kirundi na wa Kiswahili asome.
Uw'igifaransa asome n'uw'ikirundi.
Musome zile verse mbili ndio tunaenda kufundisha siku ya leo. Hatutasoma tena. Nataka mfuate vizuri na kila mwenye na Biblia yake ashike Biblia yake asome.
Nkurikire uwo ari we wese
Mwenye uko pembeni yako akisinzia umlamushe, maana tunataka kutembea haraka dakika 15 tu tunamaliza huduma nani hotuba ya leo.
Neno la Mungu linasema, na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yake, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Amen.
mu izina rya Yesu. Nanone bana bato, mugume muri we kugira ngo niyahishurwa tuze dushire ubwoba ntiduteterwe imbere yiwe ahazozira. Amen.
Petits enfants, demeurez en lui, afin que lorsqu'il paraîtra, nous ayons de l'assurance et qu'à son avènement, nous ne soyons pas confus et éloignés de lui. Amen.
Tutasoma tena Yohana 15:4.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo kuzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Nimugume muri jewe nanje ngume muri mwebwe, kuko ishami ritabasha kwama ubwaryo ritagumye ku muzabibu, niko namwe mutabibasha mutagumye muri jewe. Ni jewe muzabibu, namwe muri amashami. Uguma muri jewe nanje nkaguma muri we, uwo ni we yama cane, kuko ataco mubasha gukora mutamfise.
Demeurez en moi et je demeurerai en vous. Comme le sarment ne peut de lui-même porter du fruit s'il ne demeure attaché au cep. Ainsi, vous ne le pouvez non plus si vous ne demeurez en moi. Je suis le cep, vous êtes le sarment. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi vous ne pouvez rien.
Hii ni maneno mepesi sana
Aya n'amajambo yoroshe
ambao kila mtu anaifahamu na kuisikia kwa haraka sana.
umuntu wese ashobora kumva no gutahura.
Na humo humo ndimo tunatenda kutafakari ndani la Mungu
Aho nyene niho tugiye kumva mu ijambo ry'Imana no kwigisha.
na kufundisha. Haleluya. Tumeona ya kwamba hii hatua ya tatu,
Tubona yuko iyi ngazi ya gatatu,
kisha kufanya hatua ya kumfuata Yesu,
umaze kugira intambuko yo gukurikira Yesu,
unaingia kwa hatua tatu ya kubaki pamoja naye.
ugera ku ntambwe ya gatatu yo kugumana nawe.
Haleluya.
Amen.
Maana tunaona ya kwamba alipatia watu mtihani, lakini wote walianguka mtihani huo.
Kuko tubona yuko yahaye abantu, ariko barananiwe ico kibazo.
Haleluya.
Amen.
Acha niwaambie neno moja.
Reka ndababwire ikintu kimwe:
Ni kwepesi kubaki na Yesu,
biroroshe kugumana na Yesu,
lakini si rahisi kukaa ndani yake.
ariko si ntivyoroshe kugumana.
Maana hao wote waliobaki na yeye, hao wote waliokaa na yeye ndio wale waliokaa ndani yake na yeye akakaa ndani yao.
Abo bose bagumanye nawe, abari bicaranye nawe n'abicaye muri we, nawe akicara muri we, nabo bakicara muri we.
Haleluya.
Amen.
Ni rahisi sana kubaki na Yesu,
Biroroshe kugumana na Yesu,
lakini si vyepesi kukaa na Yesu ama kukaa ndani ya Yesu.
ariko ntivyoroshe kwicarana na Yesu canke kwicara muri Yesu.
Haleluya. Katika kitabu cha Yohana 4 hapa kuna habari za mwanamke Msamaria.
Tugiye muri Yohana 4, hari inkuru z'umugore w'Umusamariya.
Yesu anatoka safari, iko anatembea, anafika kwenye kisima, anakutana na mwanamke Msamaria alikuwa amechoka.
Yesu avuye ku rugendo ari gutembera, ashika kw'iriba asangaho umugore w'Umusamariya.
Na wakati alizungumza na yeye, na Yesu akamwelezea habari zake zote,
Igihe yavugana nawe, Yesu aramubwira inkuru ziwe zose.
maandiko yanasema mwanamke Msamaria akakimbia kwenda pasha habari ndani ya mjini.
Uwo mugore w'Umusamariya ariruka kubwira inkuru mu, arababwira ati: "Muze murabe uwabwiye ibyanje Byose.
Akawaambia, muje muone aliyeniambia maneno yangu yote. Haleluya! Ndio hatua ya kwanza Yesu alikuwa anatumia, muje mkaone.
Niyo niko Yesu yatangura gukora.
Biblia inasema ya kwamba wale wandugu wa Samaria wakaja wengi, wakaja kwenye Yesu iko, waone huyu ambayo ameambia huyo mwanamke mambo yote yaliyokuwa juu ya maisha yake.
Bibiliya iravuga bariya bose b'Abasamariya baraza ari benshi, baraza aho Yesu ari, babone uwo muntu yabwiye uwo mugore iby'ubuzima bwiwe.
Haleluya! Maandiko ukiendelea kusoma kwenye mstari, sikumbuka kama wa 41 pale
Ubandanije gusoma ku murongo wa 14,
katika Yohana 4:41,
Yohana 4:41,
Biblia inasema ya kwamba hawa watu wote wa Samaria waliokuja kwa Yesu, wakati waliposikia neno lake, wakati waliposikia Yesu aliyokuwa akiyasema
Bibiliya iravuga yuko abo bantu bose muri Samariya baza kuri Yesu, igihe bumva ijambo ryiwe, igihe bumva ibyo Yesu avuga
na yale ambayo Yesu alikuwa akiyafanya, Biblia inasema wakamusia akae kwao kwanza siku mbili.
n'ibyo Yesu yakora, bamusaba ngo agume iwabo iminsi ibiri.
Haleluya! Jua watu wamekuja kwenda kuona,
Kubera abo bantu bari baje kuraba,
lakini hakuna chochote kimebadilika ndani ya maisha yao.
ariko nta kintu na kimwe cyahindutse muri bo.
Haleluya! Ndio maana unaweza piga kelele, unaweza ukakosana na watu,
Nico gituma ushobora kuba utumvikana n'abantu ariko ntibahinduka.
lakini hawatabadilika. Haleluya!
Amen.
Hata unamuonesha maandiko,
Kuko niyo umubaza ibyanditswe nyene si yari, kuko muri we nta cyahindutse kirimo.
yeye haiko kule, maana ndani mwake hakuna mabadiliko. Haleluya! Hapo Biblia inaniambia ya kwamba hawa watu wakamwambia yule mwanamke Msamaria,
Bibiliya ivuga yuko abo bantu babwira uwo mugore w'Umusamariya,
eti wengi wa ile mji wengi wakaokoka, wengi wakamgeukia Yesu.
abantu bose bari muri icyo gisagara barahindukirira Yesu.
Kisha wakamwambia mwanamke Msamaria, haiko kwa sababu tu ulituambia haya maneno yake, lakini ni kwa sababu sisi wenyewe tumeona, tumesikia maneno yake na kisha tumemwamini ya kwamba huyu kweli ni Yesu Kristo Mnazareti anayekuja kuiokoa dunia mzima.
Ababwira uwo mugore w'Umusamariya, si uko watubwiye izo nkuru ziwe, ariko ni ukubera twebwe twabonye, twumvise amajambo yiwe kandi twamwizeye yuko uyu ari Yesu Kristo w'i Nazareti yaje gukiza isi yose.
Haleluya!
Amen.
Walikuja kuona, ya pili wamesikia.
Baraje kubona ibyo bumvise.
Haleluya! Wakasema tumeamini.
Baravuga ati turizeye.
Haleluya!
Amen.
Hawa watu walikuwa wengi, ilikuwa mji mzima.
Abantu bari benshi, hari igisagara cyose.
Na Biblia inasema Yesu alikaa kule siku mbili, lakini nasema wengi katikati yao wakaokoka.
Bibiliya iravuga ko Yesu yasumye, ariko hagati muri bo abantu barakijijwe.
Inamaanisha wengi walisikia, wengi waliona, lakini sio wote waliokoka.
Ayo bisigura ko benshi babonye, ariko si bose bakijijwe.
Haleluya! Kubaki na Yesu haijamaanisha kuokoka.
Kuguma muri Yesu ntibisigura ko ukijijwe,
Haleluya! Haijamaanisha kuokoka.
ntibisigura ko ukijijwe.
Maana kuna tofauti kati ya kukaa na Yesu na kubaki pamoja na Yesu.
Kuko hari itandukano mu kwicara na Yesu no kugumana na Yesu.
Haleluya! Kuna mambo mengi yalinipata kabla sijaokoka.
Hari byinshi nabonye ntarakizwa.
Kuna mara mingi niliponeshwa vifo.
Hari igihe mara nyingi nahakwa gufa, nakira urupfu.
Kuna mara mingi nilipita katika hatari ngumu za kufa.
Naciye mu ngorane nyinshi z'urupfu.
Kuna wakati mauti kuzimu kulifungua kinywa kulimeze.
Hari igihe ukuzimu kugurutse kugira ngo kumire.
Haleluya! Lakini nilikuwa naokolewa katika zile hatari zote.
Nakizwa mu izo ngorane zose.
Na juu ya upagani sikujuaga kama ni Yesu mwenye alikuwa ananiokoa.
Kubera ubupaga kudakizwa, ntabwo namenya ko ari Yesu yankiza.
Haleluya! Nilikuwa sijaokoka, nilikuwa simjui.
Ntabwo namumenya.
Nikija kuokoka ndipo ananifunulia kama yeye ndiye alikuwa ananiokoa katika zile hatari zote.
Maze gukizwa niho yanyiyereka yuko yankijije mu ibyo bibazo.
Haleluya!
Amen.
Alikuwa pamoja nami, lakini hakukuwa ndani yangu.
Yari kumwe nanjye, ariko ntiyari muri jewe.
Haleluya!
Amen.
Kuna wanafunzi wawili wa Yesu.
Hariho abigishwa babiri ba Yesu,
Mmoja alikuwa Simoni Petro na mwingine alikuwa Yuda.
umwe yari Simoni Petro na wundi yari Yuda.
Nataka niwaulize ulizo, maana tuko kwenye darasa.
Ngomba ndababaza ikibazo kuko turi mu ishuri.
Yuda alimtoa Yesu.
Yuda yatanze Yesu,
Haleluya! Hiyo mnaijua vizuri.
ico murakizi.
Simoni Petro alimkana Yesu mara tatu.
Simoni Petero yihakanye Yesu inshuro zitatu.
Acha niwaulize, katika wawili aliyofanya kosa ngumu ni nani?
Reka ndababaze,
Kosa kubwa.
muri abo babiri uwakoze icyaha gikomeye ni uwahe?
Ulizo ni kweli. Haleluya. Aliyefanya kosa ngumu ni nani?
Uwakoze icyaha gikomeye ninde?
Huko anasema ni wote.
Aha bavuze ngo ni bose.
Mwingine nani?
Uwundi ninde?
Haleluya.
Ni wote sababu walikuwa wameonyewa mapema, lakini sasa yanafika
Hari inyishu hariya bavuze ko ari Yuda.
Aha. Ndugu anasema Yuda ndiye alifanya kosa ngumu sana. Haleluya.
Amen.
Ngwani waulize.
Reka ndababaze kandi ikibazo cya
Ulizo la pili. Kwa nini Petro alisamehewa Yuda hakusamehewa?
kubera iki Petero yababariwe Yuda ntababarirwe?
Kwa sababu Petro alitambua kile alichokifanya na akapiga magoti akaomba msamaha.
alijuta,
Alijutia kile alichokifanya na akaomba msamaha.
Akaomba msamaha. Acha niulize tena, Yuda akaomba msamaha?
Hapana, alienda kujinyonga.
Yuda yarasabye imbabazi, bishuye batoya yagiye
Ilo unaolesema mnalihakikisha kweli?
alijitetea, lakini akaomba msamaha.
yarisiguye, mugabo nta mbabazi yasabye.
Haleluya. Mimi najua kama Yuda aliomba msamaha.
Je nzi ko Yuda yasabye imbabazi.
Haleluya. Ukitafuta kuona hizo habari utasoma
Ukeneye kubimenya soma
Mathayo 27.
Matayo 27, umanuke urasanga ukuntu
Haleluya. Yuda aliomba msamaha.
Yuda yarasabye imbabazi.
Lakini sitangoja tusome maana mudi naenda.
Ntabwo ndindira gusoma kuko umwanya ugiye.
Mwende mfanye mtihani,
Mukore ico kibazo
mjisomee.
mwisomere.
Haleluya. Hawa ni wanafunzi wawili na Yesu wa Yesu.
Abo n'abigishwa babiri ba Yesu,
Wote walichaguliwa na Yesu
bose batowe na Yesu
na wote wakamfuata Yesu.
kandi bose baramukurikira.
Haleluya. Niliwaambia nilipoanza ya kwamba hekima ya Yesu ilinishangaza sana.
Nababwiye ngitanguye, icubahiro c'Imana kiratangaje.
Yesu aliyekuja kuokoa ulimwengu mzima.
Yesu yaje gukiza ab'isi bose,
Haleluya. Kontinenti tano zote za ulimwengu.
hose ku isi yose,
Lakini katika kuja kuokoa ulimwengu mzima
ariko kuza gukiza isi yose nzima akuramwo abantu 12 gusa.
akachagua mitume 12 tu. Na wale 12 mmoja alimuasi ndiye Yuda, akabakia 11 tu.
Barya 12, umwe yaramucumuyeko aramwicisha.
Yesu alikuwa na maelfu na maelfu ya watu waliokuwa wakimfuata, walikuwa wana hesabu.
Yesu yari afise ibihumbi n'ibihumbi bamukurikira,
Na wala angelichagua wengi ili mishoni yake itimilike,
yari gukuramo benshi kugira ngo igikorwa ciwe gikoreke, ariko yakuyemo abantu 12.
lakini akachagua 12 tu, na 12 mkabakia 11.
Muri abo 12 hasigara 11.
Haleluya. Na hawa 12 akawachia tena ndani, akabachagua tena.
Abo 12 bayungurura, arabayungura, arabatoranya kandi
Haleluya. Kila mara alipokuwa anaenda mlimani kuomba,
uko yagenda gusenga
alikuwa anakuja katika 12.
yaraza muri abo 12,
Anamchagua Yakobo, anamchagua Petro, anamchagua Yohana.
agatoramo Yakobo, agatoramo Petero, agatoramo Yohana, akavuga ati abasigaye abandi musigara aba nibo tujana ku musozi.
Anasema nyinyi wengine mubaki, hawa tunapanda nao mlimani. Haleluya.
Amen.
Hawa waliona mambo mingi kushinda hata mitume wengine.
Abo babonye byinshi gusumba abandi,
Maana Elia na Musa waliposhukia Yesu katika utukufu, mitume wengine hawakuiona,
kuko igihe Eliya na Musa bayururuka k'uwo musozi, abo bandi bigisha ntabyo babonye, ni bajya batatu yari kumwe nabo.
ni wale watatu tu. Na Mwebrania anasema ya kwamba hao walifanywa kuwa nguzo ya Yerusalemu.
Abo mu Baheburayo haravuga yuko abo bantu bagizwe ishimikiro ry'ishengero.
Kanisa lilisimama juu ya watu watatu hawa.
Ishengero rihagaze kuri abo bantu batatu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hekima ya Yesu ilikuwa inashangaza sana.
Kuko icubahiro ca Yesu cari gitangaje cyane.
Tuko napata unabii kila siku ya kwamba hili ni kanisa kubwa na Mungu anaenda kulipanua na linaenda geuza Virginia mzima, na wengi wako naona kama ni ndoto, wengine wako na kama haiwezekani, lakini acha nikwambie inawezekana.
Turi kuronka ubuvugishwa uru n'urusengero runini ko Imana igiye kuryagura kandi ko igiye guhindura. Abenshi bariko barabona ko ari indoto, abandi bakabona ko bidashoboka, ariko reka ndakubwire birashoboka.
Ambia mwenzako inawezekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako inawezekana.
Bwira mugenzi Mugenzi uti birashoboka.
Maana Mungu aombe watu 1000 kugeuza mgini hii.
Imana ntisaba ibihumbi guhinduza igisagara.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mimi hata mkiwa watatu wanne nasimama nafundisha, maana hata watu wawili Mungu anaweza akageuza Virginia mzima.
Jewe naho mwaba abantu bane ndahagarara nkigisha, kuko nubwo boba abantu babiri Imana ishobora gukora ibitangaza.
Haleluya.
Amen.
Anaweza akageuza Virginia mzima.
Ashobora guhindura iyi state yose.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana msijisahau.
Nico gituma ntimwiga.
Mungu iko na waandaa.
Imana iriko irabategura, hari ibikorwa mugiye gukora.
Kuna kazi kubwa mnaenda kuifanya. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako sio ngumu hata.
Bwira mugenzi wawe ntabwo bigoye.
Maana Yesu anatutuma tutende tuambie watu wakuje waone.
Aratubwira ati nitugende tubwire abantu baze barabe.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke Msamaria hajahubiri, aliambia muje muone.
Umugore w'Umusamariya ntiyigishije, yavuze ati nimuze murabe.
Kuna kazi zingine Mungu hatazifanya, nataka nyinyi mzifanye.
Hari ibindi bikorwa Imana itazokora ishaka ko mwebwe ari mwe mubikora.
Na unabii kishuka lazima ukuwe na tafsiri.
Hanyuma ubuvugishwa bubonekanye ni lazima busigure.
Siwaze Mungu ndiye anaenda kuleta watu kuwatoa ngambo na ngambo.
Imana ntishobora gukura abantu hirya no hino.
Kijana wetu huyu
Uyo umuntu wacu yo Imana imuhezagire.
Mungu amubariki. Hangeliambia wandugu waje waone,
Iyo atabwira bene wabo ngo baze barabe ntibari kuza.
hawangelikuja hapa. Haleluya. Wewe umefanya nini?
Wewe wakoze iki?
Haleluya.
Amen.
Umeambia wangapi?
Wabwiye bangahe?
Tunakujitapia tu magari na gari nzuri na nyumba nzuri mbele ya marafiki zetu.
Tuzi kwibona ko dufise inzu nziza n'amagare meza imbere y'abagenzi.
Kuna wakati tumewalika waje waone.
Nta nubwo twigeze tubabwira ati nimuze murabe.
Haleluya.
Amen.
Mission ya Mungu itatimilika kupitia wewe na mimi.
Igikorwa c'Imana kizohera heza biciye muri wewe na jewe.
Haleluya. Sasa hawa mitume wawili wa Yesu
Aba bigishwa babiri ba Yesu
walikuwa mitume wa Yesu.
bari abigishwa ba Yesu.
Haleluya.
Amen.
Lakini Petro wakati tu Yesu alimwonaka mara ya kwanza kibiblia,
Ariko Petro igihe Yesu yamubona irya mbere
akamwambia wewe utakuwa Petro, maana yake jiwe. Yesu akamchagua.
aramubwira tuzoba Petro bisigura ibuye.
Haleluya.
Amen.
Na wakati walikuwa wanaenenda na Yesu, Petro alikuwa akikaa ndani ya Yesu na Yesu ndani mwake.
Igihe bagenda na Yesu, Petro yicara muri iwe, Yesu akicara muri we.
Lakini Yuda hata kamwe Yesu hakukaa ndani mwake.
Yuda ntabwo yigeze, Yesu ntiyigeze yicara muri Yuda.
Haleluya.
Amen.
Na alidumu siku mingi na Yesu.
Kandi yabanye iminsi myinshi na Yesu, yatemberanye nawe.
Alitembea muda mrefu na Yesu. Haleluya.
Amen.
Tena Yesu alimpatia majukumu.
Kandi Yesu yaramuha ibikorwa.
Yuda ndiye alikuwa mweka hazina wa Yesu.
Yuda yari umubitsi wa Yesu,
Yeye ndiye alikuwa anahesabiaka sadaka na kuweka mali ya Yesu.
niwe yabika isadaka akabikira.
Haleluya. Lakini Biblia inasema Yuda alikuwa mwizi.
Ariko Bibiliya iravuga Yuda yari umusuma, naho yabanye na Yesu iminsi myinshi, ariko Yuda ntiyahindutse.
Ingawa alibaki na Yesu siku mingi, lakini Yuda hakubadilika. Haleluya. Kuna tofauti kukaa ndani ya Yesu na kukaa na Yesu.
Hari itandukaniro rwica kuba muri Yesu no kuba impande yiwe.
Yuda alikaa na Yesu muda mrefu, lakini Yesu hakukaa ndani mwake.
Yuda yabanye na Yesu mugabo ntiyamenye.
Haleluya. Petro na Yuda walifanya kosa sawa sawa.
Petero na Yuda bakoze icyaha cyo kimwe.
Maana mtu anayemkana mtu na yule anayemsaliti wote wanafanya kosa moja.
Umuntu yihakana n'uwamugurishije bose ikosa ni rimwe.
Haleluya. Na wote hukumu ingelikuwa moja.
Bose urubanza rwari kuba rumwe.
Lakini nataka nikuambie mahali walipotofautiana yeye na Petro.
Ngomba ndakubwira aho batandukaniye Yuda na Petero.
Petro alikuwa ndani ya Yesu, ingawa madhaifu ya kumkana Yesu.
Petero yari muri Yesu, naho yari afise yagize ubunyantege nkeya.
Petro alimkana Yesu hata kwa kiapo.
Petero yihakanye Yesu mu ndahiro,
Na hapa akasema mimi simjui.
ararahira ati ntawo nzi.
Haleluya. Na kwa Yuda ilikuwa kizira kuapa.
Yuda nawe byari birengeje.
Maana kwa Wayuda,
Mu Bayuda byari bibi kurahira,
maana sheria ilikuwa imesema msiape jina la Mungu bure.
kuko mu mategeko avuga yuko nturahire izina ry'Imana ubusa.
Wakati Petro aliapa, wakasema kweli Bwana amemkana kabisa, hamjui.
Igihe Petero yarahira baravuga bati uyu muntu aramwihakanye kabisa ntamuzi.
Haleluya. Na maandiko yanasema Yuda alipoona kweli wanaenda kumsaliti Yesu, maana aliendelea kuwaza ya kwamba ni mzaha.
Ibyanditswe bivuga ngo Yuda amaze kubona ko Yesu bagiye kuko yibaza ko ari ibintu by'imikino,
Biblia inasema Yuda akatubu.
Yuda arihana. Bibiliya iravuga ko Yuda yihanye,
Haleluya. Akaomboleza, mwende msome lile andiko.
ararira cyane.
Yuda akatubu.
Yuda arihana.
Na alipotubu Akakamata hizo pesa akazitupa mahali patakatifu.
Amaze kwihana Atanga ayo mahera yaguze Yesu arayabahereza,
Akarudishia Mafarisayo, mkamate na pesa zenu, maana nimeitoa damu isiyo na hatia.
arabasubiza Abafarisayo, kuko natanze amaraso y'utagira igicumuro.
Haleluya.
Amen.
Yeye kulikuwa kutubu.
Uko ni kwari ukwihana, kwari ukwihana.
Ilikuwa kutubu. Haleluya. Petro naye vile vile alipomkana mara tatu jogoo ikawika, kisha akakutanisha na Yesu macho.
Petero nawe uko nyene amaze kwihakana inshuro zitatu akahuza amaso na Yesu,
Biblia inasema Petro akalia, akatubu na kuomboleza.
Petero yararize arihana.
Haleluya.
Amen.
Wale waliokaa ndani ya Yesu hata wanateleza kidogo, hawaitiki kuendelea, lakini wanarudia mapema, na wakitubu msamaha inakuwa ya kweli, inayomaanisha kuacha.
Abicaye muri Yesu naho banyerera buke buke ntibemera kugwa, kandi bagaruka hakiri kare. Iyo bihanye ugusa barababarirwa, barababarirwa.
Haleluya.
Amen.
Uko ndani ya Yesu.
Uri muri Yesu.
Kuna vitu kidogo vitakuonyesha kama uko ndani ya Yesu ama uko ndani ya Yesu.
Hari ibintu bishobora kwerekana ko uri muri Yesu no kutari muri Yesu.
Haleluya.
Amen.
Lakini Yuda alipotubu, pamoja na kutubu kwake akajua.
Yuda amaze kwihana no kwihana kwiwe ariyica.
Haleluya. Yuda angejua alisamehewa,
Yuda iyo atiyica yari kubabarirwa, kuko ibyo yakoze byari byanditswe.
maana aliyoyafanya ilikuwa imeandikwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni vyepesi sana kujiweka kwenye mzani.
Ni biroroshe kwibona ku munzane.
Unajua andiko la Mungu haliwezi likashuka bure.
Ijambo ry'Imana ntishobora kuza ku busa.
Ndipo maana Yesu akasema mu Ufunuo ya kwamba, Ufunuo 3,
Nico gituma Yesu yavuze mu Byahishuriwe 3, ndi ku muryango ndiko ndadodora,
niko kwenye mlango yako ninagonga. Haleluya. Ukifungua nitaingia na nitakula pamoja nawe.
uwuguruye ndinjira kandi nzosangira nawe.
Haleluya. Mtu aliye kumlango yuko karibu na wewe, maana mlango unaosemeka hapo ni roho yako.
Amen. Uwuri ku muryango ari kwegeranye, ico arondera n'umutima wawe.
Haleluya.
Amen.
Na tumeendelea kupata unabii, watu wanafunga roho zao.
Tubandanya kuronka ubuvugishwa kw'abantu biyugara.
Neno la Mungu alishuke bure, lakini rahisi sana kwa kushikia kwenye mzani.
Ijambo ry'Imana ntiryururukira ubusa. Ni biroroshe cyane kwishira ku munzane.
Haleluya, ni jambo la rahisi sana.
Amen. Ni ibintu byoroshe cyane.
Katika Yohana 15 anasema, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, maana tawi haliwezi likatoa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu.
Yohana 13, nimwicare muri jewe nanje mbe muri mwebwe, kuko ishami ntirishobora kwama ritari ku giti.
Haleluya. Hatutakuwa na uwezo wote bila kukaa ndani ya Yesu.
Nta bushobozi na bukeya tuzogira tutari muri Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kama tunaweza kitu ni kwa sababu tuko ndani ya Yesu.
Nimba twashobora gukora ikintu ni uko turi muri Yesu.
Ndio maana niliwaambia ya kwamba hatukubali katikati yetu kubaki wagonjwa.
Nico gituma nababwiye, ntabwo twemera yuko hagati yacu haguma abarwayi.
Lazima tuombee wapone, maana walio ndani yake aliwapea uwezo.
Reka tubasengere bakire. Uri muri twebwe yaduhaye ubushobozi.
Haleluya.
Amen.
Matunda yanayosemeka hapa ni matendo.
Ibiboneka hano n'ibikorwa.
Haleluya.
Amen.
Na tunapoomba tunakuwa na ujasiri
Iyo dusenga tuba dufise ukwemera yuko turi muri we.
kama tuko ndani yake. Haleluya.
Amen.
Hao walikaa ndani yake,
Abo bicaye muri we,
walikaa ndani yake, walikaa ndani yake,
bicaye muri we, bicaye muri we,
na Yesu ndani yao.
na Yesu yicara muri bo.
Haleluya.
Amen.
Ndipo mahali walikuwa wanapita hata wakasema na mwenendo wenu na kusema kwenu.
Naho baca hose bavuga ati n'ukugenda kwanyu cyahindutse.
Wakati nilikuwa natumia pombe, nilikuwa nafurahi, nalewa, nacheza.
Igihe naba ndiko ndanywa naba ndyohewe, nkaborerwa, ngatamba,
Mimi nilikuwa nacheza sana, maana nilikuwa nacheza hata watu wananiuzia pombe.
naratamba bakangurira inzoga, ninjiye imbere amacupa akagumaza.
Nikicheza nikiingia pale mbele, huko chupa zinaanza toka, mupe chupa, mupe 5. Haleluya. Hapa sicheza, hapo uzee umeingia. Kesi nilikuwa ningali kijana. Bwana cheza kabisa.
Hano sinamba kuko namaze gusaza.
Hii muziki ya kidunia au sisemi.
Izi ntambo z'isi nibyo utovuga.
Nikagundua kama kuna kitu kilishaingia.
Nca ndamenya ko hari ikintu cyamaze
Nikaanza kuwa nakunywa pombe, nasikia masikitiko ya ajabu sana.
ntangura kunywa, mugabo numva mbabara cyane,
Nakuwa kama niko mtu mwenye nafuatiwa kama mtu mwenye ameiba.
numva umenga hari umuntu ankurikirana cyane.
Nikasema nini imenifikia wandugu?
Ndavuga n'ibiki byanshikiye.
Haleluya. Kumbe Roho wa Mungu alikuwa ameingia.
Mpwemu y'Imana yari muri jewe.
Maana maandiko inasema msifanye dhambi, maana dhambi na mkwazi na mchukize na mzinikisha.
Bibiliya iravuga yuko ntukore icyaha kuko icyaha kibabaza Imana.
Haleluya. Na mwisho Mungu akanirehemu nikaacha pombe.
Mu nyuma Imana iramfasha ndaheba.
Yeye mwenyewe akaikata kabisa, si kwa nguvu zangu.
Wenyene arabinkuramo atari ku nkomezi zanjye.
Haleluya. Nikapata changamoto nyingine ya pili.
Ndaronka ikindi kibazo kigira kabiri.
Hapa nimeshaokoka, niko ndani ya kanisa.
Namaze gukizwa ndi mu rusengero.
Sijasikia hata sauti ya Mungu.
Sindumva ijwi ry'Imana,
Sijasikia hata lolote.
sina kintu na kimwe ndumva.
Nikaanza kujiuliza, lakini kweli kabisa mimi Mungu ananijua kweli?
Ntangura kwibaza, ivi Imana iranzi?
Haleluya. Mimi Mungu ananijua kweli?
Jewe Imana iranzi?
Naona hii continent karibu 5 watu wanachama milioni na milioni.
Nkabona ahantu hose abantu baruzuye,
Naona katika hao watu wote kweli Mungu ananijua.
aba bantu amamiliyoni n'amamiliyoni, Imana iranzi.
Maamuzi yakakuja, nikasema hamuna.
Ibyo bimaze kuza ndavuga ntoya, Imana ntinzi.
Oh, Mungu anijue kabisa mimi. Mimi Mungu anijue.
Jewe Imana ntinzi.
Najiuliza nilikotoka, nilikozaliwa, nilivyoishi, nikasema Mungu anijue.
Ndibaza iyo navuye, iyo navukiye, uko nabayeho, Imana ntinzi.
Haleluya. Shetani ni mjanja.
Satani ni umuntu w'ubwenge.
Ijapokuwa nimeshaokoka.
Naho nari maze gukizwa,
Na nikaanza kabisa ukata matumaini hata kuanza kurudi nyuma polepole.
ntangura guta ibyizigiro, ntangura gusubira inyuma buke buke.
Lakini kiendelea na ulizo langu, kweli Mungu unanijua?
Ndabandanya kwibaza, Imana iranzi?
Ni wewe kweli umeniita, mbona si kusikia?
Niwe wampamagaye ko ntarakumva?
Haleluya. Mungu akajifunua kwangu.
Imana iriyerekana.
Haleluya. Ndipo huko nilipewa sasa charge ya kazi zote nitakazozifanyia Mungu.
Imana iriyerekana, inyereka ibintu byose nzokora.
Akajifunua vile ananijua, vile alinichagua na kazi nitakazozifanya na huduma nitakazozifanya.
Aranyiyereka ko anzi, ko yantoranije n'ibikorwa nzokora.
Haleluya.
Amen.
Saa moja moja uliza Mungu.
Igihe kimwe urashobora kubaza Imana,
Haleluya. Uliza Mungu.
baza Imana.
Maana nimewaambia hapa ndiko kunakuwa shida.
Aha niho hari ikibazo,
Kukata hatua ya kufuata Yesu.
kugira intambwe yo gukurikira Yesu.
Na wengi wamebakilia nafasi hii.
Abantu bagumye muri ujya mwanya.
Haleluya. Ndio maana unakutana kanisa nyingi zina wavuguvugu.
Nico gituma usanga mu ishengero
Kuna watu na waona unafikiria wameokoka, wana Yesu ama ni mapagani.
hari abantu ubona ukibaza ngo barakijijwe bafite Yesu canke n'abapagani.
Kuna hata wengi ni wanajiita ni Wakristo lakini wanafanya mambo hata wapagani wakiona wanashangaa.
Hari n'abandi bibaza ko ari abakristo bakora ibintu n'abapagani badashobora gukora, bakavuga ati natwe abapagani ibi ntidushobora kubikora.
Wanasema hata na sisi haya hatuyafanyi. Haleluya. Maana waliishia kwa hii hatua ya kwanza,
Kuba uko bagumye kwirya ngazi,
lakini walishindwa kufanya hatua ya pili sasa ya kufuata Yesu.
barananiwe kugira intambwe igira kabiri yo gukurikira Yesu.
Haleluya. Ndio maana utakutana wengi wako makanisani ni wachawi.
Nico gituma usanga bari mu rusengero n'abarozi,
Wengi wako makanisani wako wanaenda kuwafumu.
abandi baja mu bapfumu,
Wengi wako makanisani wako na mairizi.
abandi baja bari mu rusengero ariko bambaye amabeko,
Wengi wako makanisani ni watetanaji.
abandi bari mu rusengero ariko
Wengi wako makanisani wanabagua.
abandi bafise amacakubiri, abo bica ibikorwa by'Imana.
Hawa wanavuruga huduma takatifu ya Bwana. Wali kote wako hawatulii.
Abo bantu aho bari hose mw'ikwaya baronona.
Ndani ya kwaya wanavuruga. Haleluya. Tafuta muda wa kuuliza Mungu.
Fata umwanya wo kubaza Imana.
Mungu unanijua kweli umeniita?
Imana uranzi, warampamagaye?
Haleluya. Usifuate fuate tu.
Ntukurikire kurikire.
Haleluya. Maana kuna tofauti sana
Hari itandukaniro
kwa wale waliofanya hatua
kuri bajya bamaze kugira intambwe n'abajya basigaye hahandi.
na wale ambao hawajafanya hatua. Haleluya. Hatua tatu ambayo tunaenda kuisoma.
Intambwe zitatu tugiye gusoma.
Yesu akafundisha wanafunzi wake
Yesu yigisha abigishwa biwe
kubaki pamoja naye.
kugumana nawe,
Haleluya. Maana umefanya hatua, basi umebaki sasa.
kuko wagize intambwe usigaje.
Haleluya. Wengi walikuwa mapasta wakubwa huko Afrika.
Abenshi bari abapasiteri bakomeye bageze hano babaye abo kuborerwa n'abusambanyi.
Wamefika hapa leo ni walevi wakubwa, leo ni washarati wakubwa, leo ni washampio. Walienda vilimani kuomba, walikesha, walifunga.
Bahora baja mu misozi bakiyiriza bagafunga.
Haleluya. Eske umedumu? Kuna wengi siku hiyo watapatwa na haya.
N'isoni. Kumbe hariho benshi uwo munsi bazoterwa n'isoni,
Si kwa sababu hawakukuwa Wakristo,
Uwo munsi bazogira isoni.
Haleluya. Ndio maana tubidi tufungue mioyo yetu.
Nico gituma bikenerwa twugurura imitima yacu.
Yesu akae ndani yetu.
Yesu yinjire muri twebwe.
Yesu atende kazi ndani yetu, ili siku ya mwisho tusije tukapata haya mbele ya Yesu.
Yesu akora ibikorwa muri twebwe kugira ngo umunsi w'iherezo ntituzokorwe n'isoni.
Na ndio maana katika Luka amesema wengi watasema mbona tulihubiri, mbona tulifanya miujiza, mbona tulienda kanisani, mbona tuliimba, mbona tulinena kwa lugha, mbona tulitoa sadaka.
Nico gituma muri Luka avuga ko benshi bazovuga ati twarigisha, twakora ibitangaza, twaja mu rusengero, twararirimba, twaravugishwa mu ndimi, twaratanga.
Naye atawaambia ondokeni, maana sikuwajua.
Azobabwira ati nimumveho simbazi.
Haleluya.
Amen.
Alitupatia alama rahisi sana ya kutambua.
Yaraduhaye ikimenyetso coroshe cyo kwimenya.
Hata we mwenyewe unaweza kujitambua mwenyewe.
Nawe we wenyine urashobora kwimenya.
Sema hata matendo ya watu yatawajulisha kama ni wanani.
Naravuga ati ibikorwa byabo bizoberekana bimenyeshe ni bande.
Mwenendo wako, tabia zako, masemi yako, hayo yenyewe yanaweza kukamilisha kama ni nafasi gani uko ndani.
Ingendo zawe, ingeso zawe, mu mvugo yawe, ibyo byonyine birashobora kukwerekana.
Haleluya.
Amen.
Na muda ingali ya kumrudilia Yesu, muda ingali ya kufungua roho Yesu aingie.
Umwanya uracahari wo kumugarukira. Umwanya uracahari wo kugira ngo wugurure umutima wawe Yesu yinjire,
Maana Yesu anajiandaa kutumika na nyinyi.
kuko Yesu yiteguye gukorana namwe.
Niliwaambia kuna watu wengi wanateseka huku nje na msaada inatoka kwenu.
Nababwiye ko hariho abantu benshi
Kuna wengi ni viwete huku nje, lakini nyinyi ndio kwa msaada yao iko kwenu.
bamerewe neza kubera mwebwe, kuko hariho benshi bamugaye kandi ari mwebwe dukomeye. Ubufasha bwanyu bwabo buri muri mwebwe.
Ingawa tutafungula roho na tunakubali Yesu akae ndani mwetu, tufanye kazi pamoja na yeye.
Nitwemera ko Yesu yinjira muri twebwe, dukora ibikorwa hamwe nawe.
Haleluya.
Amen.
Na hatua ya mwisho tutajifunza siku nyingine.
Intambuko ya nyuma tuzoyiga wundi munsi.
Yesu akasema muendelee pamoja nami.
Yesu aravuga mugende mubandanye hamwe nanjye.
Ni heri mwisho kuliko mwanzo.
Ni byiza gutangura neza kuriko guhereza nabi.
Haleluya.
Amen.
Yote ukisha kufanya hizo hatua,
Umaze gukora izo ntambuko zose,
kisha ya mwisho endelea na Yesu
ibibandanya ubandanye na Yesu kugeza ku mwisho w'ubuzima bwawe.
mpaka mwisho wa maisha yako. Pastor ametuonesha picha na amesema mzee huyu amemaliza vizuri.
Pasiteri yatweretse ukuntu umukozi w'Imana yahejeje ibikorwa byiwe neza,
Maana maandiko inasema ni heri mwisho kuliko mwanzo.
kuko ijambo ry'Imana rivuga ati ni byiza guheza neza kuriko intango nziza.
Inakubidi na nini kuku. Haina maana kuanza mwendo na kuishia katikati ya safari.
Ntabwo ari byiza gutangura urugendo ugaherera mu nzira.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Oh, imba wewe, wewe ni Mungu wetu, Mungu unaye. Unaweza, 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 Yesu, unaweza, unaweza. Oh, kuponya, unaweza, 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 unaweza. Kuokoa, kuokoa, unaweza, unaweza. Kuponya. Karibu watumishi. Unaponya, unaponya, unaponya. Oh, kuponya, ponya. Anza kumwambia Yesu, niko hapa, ninataka unitendee. Oh, kuponya, unaponya, Kuponya.
Unaponya, unaponya, unaponya Baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
Oh,
Bwana, ninanyoosha mkono kwenye mguu huu.
oh, oh, oh.
Baba, waliokuja kwako wakiwa viwete walitembea, waliokuja kwako miguu isiwezi iliweza. Bwana, ninakuita Mungu, acha nguvu zako zipenye ndani ya miguu ya mama huyu, mguse kwa mchana wa leo, tendee tena vema, maana usipomtendea vema, nani awezaye kumtendea Bwana? Baba, madokta wa ulimwengu wanashindwa, lakini wewe Mungu hujawahi kushindwa, hautawahi kushindwa na jambo lolote Jehova. Kwa imani tunasimama tukimwombea, tunakiri uponyaji kwenye mishipa, tunakiri uponyaji kwenye mifupa, tunakiri uponyaji katika sehemu za nyama, tunakiri uponyaji mahali pote panapokuwa na maumivu. Bwana, penya, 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 penya ndani ya miguu
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, wewe umetoa amri kwamba enendeni ulimwengu kahubiri Injili.
tena ishara kwake Bwana, ashuhudie matendo yako makuu, ashuhudie jinsi ulivyo Jehova, atangaze wema wako Bwana, mtendee.
Baada ya kuhubiri Injili, muwaombee na wagonjwa wapone. Baba, ukawatuma wa mitume wawili wawili kwa ajili ya kazi yako. Mungu wetu mtakatifu, ona kanisa lako liko mahali hapa, liko mbele zako Baba.
Nani kama wewe Bwana? Waliokuja kwako wakirudi mikono mitupu, waliokuja kwako walirudi wamepona wakiwa wazima.
Tunaomba waguse, tunaalika mkono wako waguse, tunaalika moto mtakatifu Baba iweze kuwagusa kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana, wenye maumivu tofauti uliwaponya na kuwaponya.
Tunachokataa ni mamlaka ya kuzimu, mamlaka ya shetani, nguvu za mapepo ambazo zimeandama watoto wako kwa jina la Yesu.
Maumivu zao ya udhaifu, Bwana mtendee, fungua yote vinavyofunga miguu Bwana isiweze kutembea.
Baba, tembelea moja moja, Baba gusa moja moja kwa jina la Yesu.
Fungua Yesu katika jina la Yesu.
Katika shida za magonjwa ambazo zimewasumbua, moto mtakatifu shuka, moto mtakatifu shuka, moto mtakatifu shuka.
Ninakata kila kamba Bwana yote inayoweza kutambuka, vilivyotambikiwa, vilivyo sababu ya miguu isiweze kupona.
Baba, gusa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana, ninatangaza damu ya Yesu mtendee kweli.
Baba, ona hawa ambao wamenyenyekea mbele zako, wamekuja ni mbele yako, sio mbele ya wanadamu.
Nakataa maumivu ndani ya miguu.
Tumesimama hapa wanadamu, Baba, kwa kuwakilisha wewe, ndiyo maana tunakualika.
O Bwana Yesu Kristo, na ujulikane kwamba uko Mungu unayeweza.
Alika wa malaika wawaguse kwa jina la Yesu.
Baba, uko Mungu unayepona.
Baba, angusha moto wako, moto mtakatifu wawaguse kwa jina la Yesu.
Mungu wako Asante kwa sababu unakwenda kumponya na kumponya kwa jina la Yesu.
Baba, tunakuonyesha ndugu hawa ambao wamenyenyekea. Wapo wengine ambao wako ndani ya viti, ambao nao wamesumbuliwa na magonjwa, nao waguse kwa jina la Yesu Kristo.
Takatifu Mungu wa Israeli, Bwana, nitaweka mkono kwa mikono ya mama huyu.
Baba, wao wako mbali, hawako mahali hapa.
Ninaomba Bwana nguvu zako zipenye ndani yake kuanzia sasa, zipenye ndani ya mishipa ambayo imekufa, mishipa ambayo ni dhaifu.
Baba, na wao waguse kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kumbuka kuna magonjwa ya kila aina, kuna magonjwa ya kila aina. Magonjwa mengine yametokana na matatizo ya dhambi, magonjwa mengine yametokana kwa majaribu ya shetani.
Acha nguvu zako Bwana zitembee katika jina la Yesu. Nikimwimbia mchana wako Bwana, nikimwimbia nguvu Bwana, mtendee Baba, mtendee Bwana, mtendee usiku na mchana, asubuhi na jioni, ayaone mabadiliko ndani ya mwili.
Baba, gusa kila mmoja atakaye kukimbilia. Ona watoto wako wamekukimbilia, unajua ni matatizo gani imekumba maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ndio maana hatutasahau kuinua wajamzito ambao wako ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo, mishipa ianze kunyooka, inyooke, inyooke katika jina la Yesu, unyooke.
Hao nao ni watoto wako, tunaomba mkono wako waguse kila mipango yote ya shetani, tukisimamisha kwa wajamzito hao, wamama wajamzito ambao wako mahali hapa, Baba waguse katika imani, katika jina la Yesu Kristo.
Vile ambavyo Bwana haiwezi kunyooka ndani yake, mifupa ambayo haiwezi Bwana kufanya kazi haifanye kazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunakataa pepo ya mabala, tunakataa pepo ya maaksidenti, tunakataa pepo ya vifo, tunakataa pepo wa kila aina ambao shetani ametuma kuangamiza maisha ya watoto wako Mungu.
Asante Yesu Kristo kwa sababu unakwenda kumkumbuka na kumtendea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mama huyu kwenye vitanda, mikono yako Mungu, kwa imani nitasimama, kwa imani atakuwa kumtendea Bwana, mponye na madhaifu yote ya magonjwa yanayomsumbua katika tumbo.
Baba, linda watoto wako ambao wako mahali hapa, linda watoto wako ambao wamenyenyekea mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkono wako uwaguse. Asante Yesu, asante Mtakatifu, asante Mkombozi, Asante Baba.
Bwana, uguse, utetue Bwana, navyo vipimo tofauti na wanadamu.
Kuna wengine wako mahali hapa hawajitambui, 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 hawaelewi.
Fungua na Bwana. Yesu kimguse. Bwana mguse.
Baba, gusa kila mmoja ambaye yuko hapa, aende ameona mkono wako kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana mguse. Bwana mguse. Bwana mguse katika jina la Yesu.
Mungu Baba,
O Adonai Elohim Sabaoth Mekadisheke,
wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu.
majina yako yana alama na yanatenda kazi.
Umesema tusimame kwa imani tu. Tukisimama ndani ya imani na unatenda.
Ninakuita Jehova Rafa, Mungu anayeponya.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Tendee vema mama huyu, mkono ambao Mungu umemsumbua kwa muda mrefu.
Asante Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Acha sasa Bwana ukasimame na kufanya kazi.
Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo isafishe na kuosha.
Tunaombea afya njema,
Asante Yesu.
tunaombea Bwana wa mishipa yote Mungu ijazikana
Kila viungo vimeandama na nguvu za giza, Baba uviguse kwa wagonjwa hawa ambao wako mbele yetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
iliyozofika ijazofike, fupa isiyofanya kazi na ifanye kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Bwana.
Baba, tunaalika nguvu za moto mtakatifu kuwagusa hawa wamenyenyekea mbele zako, na wale ambao hawakuja, na wale wako manyumbani, na wale wako mbali, na wale wametuma mahitaji, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba uwaguse wote.
Asante Bwana kwa neema yako Mtakatifu wa Israeli. Yesu waguse kwa muda wanaporudi washuhudie matendo yako makubwa, maana
Asante Mungu.
uko mwema Bwana, kwa jina la Yesu, amen.
Asante Mfalme. Asante. Amen.
Mrudi na muamini Mungu anatenda.
Musubire mwizere Imana ko yakoze. Amen.
Tusimame basi na mchungaji atatuombea kwa baraka za mwisho.
Duhaguruke hanyuma nanje ndasenga.
Amen.
Duhaguruke abashoboye.
Haleluya. Amen. Amen. Haleluya.
Mana yacu uri mu ijuru, Mana uhambaye, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi, Imana wisaka icubahiro, umwami w'abami, turagushimiye ingene wabanye natwe kuva dutanguye amiga yacu Mwami, tukaba tugiye kurangiza iki gikorwa twarimwo. Mwami nyene urukundo, nyene ububasha, abana bawe tubashize amaboko yawe, abaje bafise intege nke z'imibiri bagende bakize. Mwami wacu, abaje bafise imitwaro babere inyishu mu mitwaro yabo mu izina rya Yesu Kristo. Dukwereke urwaruka abanyeshure, ugende ubabere inyishu mu mitwaro yabo y'amashure mu izina rya Yesu Kristo. Mwami, tukwereke abatanze amashimwe bavuga yuko hari umurima bari kurima bakeneye imfashanyo mu izina rya Yesu Kristo, ubabere inyishu mu mutwaro wabo mu izina rya Yesu Kristo. Ishengero turize amaboko yawe Mwami, tugiye gutaha, uziga mu bwoko bwawe. Iyo tugiye gutaha uturinde Mwami, bimwe byose bihiga ubugingo bwacu bw'impwemu n'ibihiga ubugingo bwacu bw'imibiri. Mwami, abaderevu bazigame, kubuzi utuzigame Mwami, uduhe Mwami Mana uri mu ijuru inyishu mu mitwaro yacu yo kurondera ubuzi mu izina rya Yesu Kristo. Abifuza amazu abariwe bugururira amarembo Mwami, babashe kuronka amazu babamwo mu izina rya Yesu. Abifuza ingo babere inyishu Mwami mu mitwaro yabo, abagwaye ubakize Mwami. Turuguruje amafomu ba bantu bari mu makambi bafise amafomu yugawe, uyugurure Mwami. Kino gikorwa ni icawe, hamagara abantu Mwami, ku wundi munsi turoze tusumba aba bantu Mwami basoboye.